Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Wayudhihu lana ma ashkala hata yufahama innahu ya'lamu wa la na'lamu wa huwa 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Hadiruna alkiram, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nitangulize kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila neema anayotuneemesha, ikiwemo neema ya kutuwafikisha kukutana pahala hapa patukufu katika wakati muwafaka. Hivi ni vitu viwili vikubwa sana ambavyo tunatakiwa tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Duniani ili ufanikiwe kuna mambo mengi sana, lakini mawili ndiyo nyenzo kuu ya mafanikio. Kwanza, muda muwafaka. Pili, sehemu husika. Kila unayemuona amefanikiwa kwa aliokuwa nalo, basi mara nyingi ukimchunguza utakuta amezitumia au amezipata hizi mbili. Alilitafuta hilo jambo alilokuwa nalo ambalo leo unamuona ni kama mtu mwingine hivi, hafanani na wengine. Amelitafuta katika wakati wake uliopasa kutafutwa, wakati muwafaka, tena sehemu husika. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuafikisha yote mawili hivi sasa. Tupo katika wakati ndio sehemu hasa. Sehemu ndiyo nini? Tupo msikitini. Hakuna sehemu bora katika ulimwengu wote inayoshinda kiwanja kinachoitwa msikiti, hata kama jengo alipo. Sehemu iliyoandaliwa kwa msikiti ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aabudiwe, sehemu hiyo ndiyo sehemu bora kuliko zote. Kama ilivyokuwa sehemu mbaya kuliko zote, unaweza kushangaa ni sokoni. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alijiwa akiulizwa na mmoja katika watu waliomzunguka katika zama zake, wakamwambia, ya Rasulullah, ma huwa khairul biqa'i fil ard, ni sehemu gani iliyokuwa bora mno ardhini? Anaulizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati ule anaulizwa swali hili hakuwa anajua, pamoja na utume wake, ni ipi sehemu bora kuliko nyingine. Akasema, la adri hata asala akhi Jibrail, kasa sijui mpaka atakapokuja ndugu yangu Jibrili nimuulize ni ipi sehemu bora kuliko nyingine ardhini. Hapa tunasoma uadilifu wa kielimu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na utume wake, lakini hakuropoka kusema kitu asichokijua. Akasema mimi siwezi kujua, Jibrili yupo, atakuja na nitamuuliza naye atanijibu. Sawa sawa. Tofauti na sisi hivi sasa, ukiulizwa jambo ndio ule wakati uliofika unajibu hata kabla hujaulizwa. Mashehe tuliokuwa sasa unajibu tu kabla ya hujaulizwa. Mmoja katika mashehe zangu anasema hivi sasa kuna fatwa na fyatwa, kuna fatwa na fyatwa. Kwa sasa hivi zimetokea fyatwa nyingi kuliko fatwa.
Mtu anaulizwa chochote anafyatua tu, na ndio maana utaona magomvi mengi ya kidini misikitini kwa sababu ya kutawala fyatua na wala hakuna fatwa. Kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utafika wakati wataondoka wajuzi, watabaki watu ambao kwamba watafutu pasi na kuulizwa, pasi na elimu, watawapoteza watu na wao pia watapotea. Ndio wakati tuliokuwa nao sasa. Elimu yote iko masaluni, elimu yote ipo katika vijiwe vya kahawa, elimu yote ipo katika vijiwe vya madalali. Ukiingia huko sokoni usiseme, watu wanafyatu hatari. Mwenyezi Mungu aturudishe katika sehemu husika. Umekuwa wakati ule wa Sayyidina Imamu Abu Hanifa alipokwenda hija, baada ya kumaliza hija yake akafika pahala anyoe kama hija inavyotaka au umra. Alipofika kinyozi kamwelekeza Imamu Abu Hanifa, elekea kibla. Imamu akaelekea kibla, weka mikono hivi, sijui akaweka, sijui sema maneno gani, imamu anaweka. Yule bwana mnyoaji hamjui kama huyu ni Imamu al-A'zam, Imamu Abu Hanifa rahimahullah. Asi kila anachoambiwa na kinyozi imamu, watu wa hikma wale na ilmu zao tele hujifanya wajinga wakati wote, ilhali wana ilmu si ya kawaida. Kamgeuza geuza, mwisho akamnyoa. Alipomaliza akaambia, bwana, nilipofika hapo uliniambia kabla ya kukaa nielekee kibla ili upate kununyoa, niseme sijui kitu gani, na vyote nimefanya. Sasa alhamdulillah, nataka kuondoka, hebu nipe dalili ya kwamba ili unyolewe na kunyolewa kusihi kuelekea kibla, umepata wapi jambo lile? Akaambia, sikiliza bwana, mimi nasikia sikia tu, nipe hela yangu uondoke. Mimi nasikia kama jana nilipompata mtu mmoja, sasa bwana, mimi sasa hivi ikifika Arafa nafunga mwezi 8, mwezi 9 na mwezi 10, kwa sababu nasikia sikia tu. Imamu Abu Hanifa kutoka pale kakasirika. Aliporudi katika hema akawaambia wanafunzi wake, tusomeni tu, tusomeni ilmu, tumewachia vinyozi huko, elimu tumewachia. Ndio kama sasa ukitaka elimu nyingi nenda katika barber shop yoyote, utamkuta mtu kavaa pensi afa kajichora hapa nanga, huku kajichora nge, akavaa msalaba na mashine anakunyoa, huku anatoa fatwa, na wote tunasikia. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, narudi pale, kaulizwa ma huwa khairul bikai fil ard, ni ipi sehemu bora ardhini? Akasema sijui mpaka nimuulize ndugu yangu nani? Jibril. Mpaka nimuulize Jibril. Ndio akaja Jibril akaulizwa na Mtume Muhammad, akaambia bwana, hebu niambie sehemu bora zaidi ni ipi? Naye akasema sijui, hata asala akhi Mikail, katika riwaya Israfil, na mie sijui mpaka nimuulize Israfil au Mikail. Umeona swali dogo tu, sehemu gani bora? Kwa bahati nzuri huyo aliyokusudiwa alivyoulizwa akasema khairul bikai fil ardi almasajidu, sehemu bora duniani ni misikiti, na sehemu ya shari zaidi duniani ni masokoni. Tumsalie Mtume Muhammad. Najua tukifika wakati wa maswali hilo swali la kwanza litakuwa kwa nini soko liwe sehemu mbaya wala isiwe baa wala gesti? Najua hilo litakuwa swali la kwanza. Niulizeni, nitawajibu inshallah. Tusemeni inshallah. Kwa hiyo alhamdulillah rabbil alamin, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametuwafikisha kukutana sehemu bora kuliko sehemu yoyote duniani. Ndivyo sivyo? Tusemeni alhamdulillah. Na tunatakiwa tukae sana misikitini kwa sababu ndio khairul bika. Maal asafi shadid, kwa masikitiko makubwa kabisa, wakati tuliokuwa nao hakuna sehemu inayokimbiza watu isiyoweza watu kukaa zaidi ya msikiti. Wewe angalia, tumeswali watu wengi hapa, ilipotolewa salamu tu mtu katoka. Ukimuuliza unaenda wapi, wallahi mwingine hata hajui anapokwenda. Wengi wameondoka hapa hawajui wanaenda wapi, au wanajua wanapokwenda lakini si lolote si chochote, wanakwenda sokoni. Na sokoni sio lazima liwe la Magomeni au la Kinondoni, hapo tu kunapoguzwa machungwa hapo eneo hilo hapo kuna biashara, biashara ndio soko lenyewe.
Kwa hiyo umetoka hapo umekimbilia pale, umekwenda sehemu ya hatari. Mwenzio anauza machungwa, si afadhali mwenzio anauza machungwa, wewe huuzi chochote, umekaa tu unatia story. Usajili umefika, Simba amemsajili nani? Yanga amemfukuza CEO. Sijui, yani maneno yenyewe ndio hayo, hayana maana yoyote. Basi mwingine anakwenda mbali zaidi, yani kakaa, unajua hakuna mchezaji analipwa pesa nyingi kuliko Messi. Inakuhusu nini? Hebu fikiria jambo hilo, asalitie akilini kujua Messi analipwa pesa nyingi kuliko watu wengine, wewe inakusaidia nini? Tulia akili, safirisha akili yako. Ilmu hiyo inasaidia nini wewe kwako? Ukiulizwa, ukienda darasani mtihani ukapewa ukapasi, ndio Messi ndo analipwa zaidi kuliko mchezaji yoyote, unapata kazi? Tafia. Lakini shetani ana nguvu na binadamu ndo tulivyo. Laiti tungekaa hapa tukayapokea haya ninayoyasema, mimi msemaji nitanufaika na wewe utakayosikiza utapata faida kubwa. Tuliobaki tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia sisi tumebaki sehemu bora. Semeni tena alhamdulillah. Cha pili, tupo katika wakati muwafaka. Nyakati hazifanani. Nyakati, na alhamdulillah mada yetu leo itahusu wakati, ndio somo la mada yetu. Ite utakayoita wakati, muda, umri, maisha. Nataka kuzungumzia hicho kwa njia ya ufupi sana. Kaa utulie, usikilize. Kwa hiyo tumekaa katika nyakati bora. Wakati gani? Wamesema wenye kusema ma baina al-maghribi wal ishai yafalu Allahu ma tashau. Muda uliokuwa kati ya magharibi na isha, Mwenyezi Mungu anakufanyia unayoyataka. Yaani wewe hapa ulipokaa katika muda huu huku unasikiliza ayat ninayoyasema mimi, tia nia kwa hayo uliokuwa nayo, Mwenyezi Mungu atakutekelezea. Najua hapa kuna watu sasa hizi hawajakula tangu asubuhi. Hapa hapa mwambie Mwenyezi Mungu, nimebaki nasikiza mhadhara huu, nikitoka hapa nipate chakula. Utaona kuna watu wanadaiwa hapa na hakuna mwanamume asiyodaiwa. Raha sasa ya mwanamume afanyaje? Adaiwe. Lakini madeni bwana yanaua. Unalala usiku ukisikia mwizi anapita unajua mdai. Yaani mwizi atishi kabisa zaidi ya yule anaye kudai. Ukionana naye tu unatakiwa uanze kutoa salamu, unaanza kusema wallahi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maanake wallahi zimekuwa nyingi, na laiti ingekuwa sio yale maneno ya Mwenyezi Mungu, la yuakhidhukumullahu billaghwi fi aimanikum, Mwenyezi Mungu hatowapatiliza kwa viapo vyenu hivi vyepesi vyepesi. Wote sasa hivi tungekuwa tuna makosa, manake tunaapa ovyo ovyo, tumezoea kuapa wallahi mpaka wakati mwingine haina maana yote. Unaweza kumsikia mtu anakuambia wallahi mimi kahawa napenda wallahi. Sasa hiyo kupenda kahawa na wallahi wapi na wapi? Sema tunapenda kahawa kama inavyotumika vibaya inshallah. Inshallah inatakiwa itumike kwa ajili ya jambo linalokuja. Sasa hivi inshallah inatumika hata kwa wakati uliopita. Sasa inshallah jana, inshallah jana mpira ulikuwa mzuri sana inshallah. Sasa inshallah na jana wapi na wapi? Lakini mambo yamekuwa mazito magumu. Cha juu tunakiweka chini, cha chini kinawekwa juu. Kile kinachotakiwa kipimwe kwa mita hivi sasa kinapimwa kwa futi, kinachotakiwa kupimwa kwa futi kinapimwa kwa mita. Unaweza kumwona mtu kwa kuchanganyikiwa anaingia dukani anasema hebu nipimie mchele mita 3. Sasa hiyo mchele mita 3 pisholi au nini? Anakwenda kununua kitambaa, baada ya kusema nipe kitambaa mita 3, sasa nipe kitambaa kilo 6. Kitambaa cha kilo 6 utakibeba wewe? Lakini Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Tupo katika sehemu husika na wakati mwafaka. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikisha katika hili. Lakini endelee na mlango kidogo wa shukurani. Na washukuru wale wote wanaoandaa mihadhara hii. Al-akhi ndugu yangu Sheikh Juma, kiongozi na amiri wa taasisi ya Munira Madrasa, na kuombea sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wote wanaokuzunguka katika jambo kama hili. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi katika mambo yako. Hii ndiyo kazi iliyofanywa na mitume, ndiyo kazi ya watu wema, lakini ndiyo kazi ya Waislamu. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Nakushukuru sana kunichagua na mimi niwe mmoja katika wale watakaoshiriki katika mihadhara hii kwa namna moja au nyingine. Sio jambo dogo. Wasemaji wako wengi, wanaojua wako wengi, ukawaona wote hao, lakini na ndugu yako, rafiki yako, kipenzi chako Walidi, pamoja na uchache wa ilmu yake, lakini akae kiti kama hiki naye aseme. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Namalizia mlango wa shukurani kwa kuwashukuru makundi mawili. Kwanza, viongozi wa msikiti huu, Masjid Tawwab, nawashukuru sana. Unajua kwa nini? Mimi imamu pia. Sometimes unaambiwa fulani atakuja kutoa muhadhara msikitini kwako, unaanza kutetemeka, atakuja kuwaambia nini watu huyu? Unaanza kumtafutia sababu, kwa sababu tu ukimkabidhi kifaa hichi atavuruga umma. Wapo wasemaji hao, dakika moja tu akisema humu ndani, akiondoka watu wanagombana. Anakuja kuwaambia watu kunuti haifai. Mawaidha yote hakuna ila uambie watu kunuti. Hasa kunuti hamna. Watu wanagombana bwana kwa kunuti hivyo. Wameyasikia wapi? Kwa mashehe, kwa kukabidhiwa hizi microphone. Inakuwa sawa sawa na hicho kilichotokea katika moja ya kesi niliyowahi kuhudhuria. Katoka mtu kusoma mbali, wakamkabidhi wazee wake msikiti kama hivi ili awafundishe fundishe na kuwaswalisha. Kitu cha kwanza kaja kuwaondoshea kunuti. Wazee wale maskini wamezoea kunuti wenyewe. Na nyiradi kama hivi tuliofanya baada ya swala. Baada ya swala ya magharibi tunasoma la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Tena zile za kizamani wazee wetu walikuwa la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku, au hamjazikuta zile? Kaja kwa vuruga wenyewe wamezoea na ile Allah tabarakallahu rabbul alamin. Mtu anafanya hivi hatajui manake nini, anasugua sugua. Ukija kumuondoshea hilo unamtilia tabu, lazima umwambie kwa nini. Yeye kapokea kutoka kwa mzee wake alomfundisha kuswali na imamu wake. Sasa leo nakuja kumuondoshea hii mali ya mdimu yake ile. Allahu akbar. Basi kawavuruga wazee, kawa hamwezi yule kijana kwa hoja, wakasema huyu dawa wake kumshtaki polisi tu. Wakampeleka polisi bwana, wakamwaresti polisi. Wakaambiwa basi, kufika pale kitu cha kwanza mkuu wa kituo anaambiwa yule mtu wenyewe ndo huyo hapa aliyotuondoshea kunuti yetu. Unajua mkuu wa kituo anasemaje? Kabla mazungumzo hayajaanza hapa, kwanza kawaletee wazee kunuti yao juu ya meza, alafu kazi ianze. Kesi kapelekewa nyani huko, yani vurugu mechi. Kisa hizi maiki hizi tamu sana hizi. Umekutana na mkuu wa kituo anasemaje? Kabla ya kesi haijaanza, usitete matatizo bwana, nitakufunga. Kawaletee wazee kunuti yao ikae juu ya meza hapa, alafu mazungumzo yaanze. Mswalie Mtume Muhammad. Tupatane misikitini huko. Sasa nawashukuru sana viongozi wa msikiti kusikia kwamba Walidi Alhadi Umar ndugu yao mtoto wa Magomeni mwenzao anakuja kuleta mhadhara msikitini Tawab, wakasema aje. Hii ni uaminifu wa hali ya juu na ni mapenzi makubwa. Mimi binafsi nalishukuru hili pamoja na kuwashukuru nyie mliobaki waumini na wapenzi wa msikiti huu. Kama alivyosema ndugu yangu Sheikh Juma, watu wengi hawajui. Mimi mzaliwa wa Magomeni na alhamdulillah katika sehemu nilizosoma ni hapa Madrasatu Hussein. Babangu kafundisha hapa akishirikiana na marehemu Sheikh Ghalib bin Bashir bin Said. Mmoja katika vitu ninavyovikumbuka nilivyovipata na kuvichuma msikiti huu ndiyo msikiti ambao kwamba niliokuja kusomeshwa qalqala. Nini? Qalqala. Tofauti ya qalqala mbili, kubra na sughra. Qalqalatul kubra na qalqalatu, na alonifundisha marehemu Sheikh Ghalib bin Bashir msikiti huu. Cha pili ndio msikiti nilokuja kufundishwa na kujifundisha kuswali swala ya tarawehe katika mwezi wa Ramadhani.
Na Shekhe Mwalimu Chwaya. Nani anamkumbuka? Sheikh Khatib. Watu wengi hawajui, watu wengi wanadhani mimi nimetoka Tanga, wengine wananipeleka Pemba. Mimi mtu wa Kisiju na nimezaliwa Magomeni, na miongoni mwa sehemu nilizopata ilmu ni msikiti huu. Kwa miaka mingi tu nilikuwa nakuja hiyo Alhamisi na Jumamosi aliyosema bwana mkubwa huyu na mzee Alhadi akinikabidhi kwa marehemu mwenziwe hivi sasa Sheikh Ghalib bin Bashiri, nikisoma hapa na ndugu zangu wakina Omari Idi marehemu, ndugu yangu Omari Alhadi marehemu, namuona Sheikh Kawim yupo kakangu yule pale, wote wale nimesoma nao, na wengine yuko ndugu yangu hapa alikaa hapa katikati. Kwa hiyo hapa mimi si mgeni hata kidogo, huenda wanaonisikiliza wote wageni ukilinganisha na mimi. Nimefanya fujo sana msikiti huu tangu udogo, nakimbilia huko natoka huko, lakini ile jengo la zamani lilikuwa na ndani na nje, upande wa madrasa tofauti na huko ndani. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Binafsi yangu nimeshukuru sana kwa sababu kwa muda wa miaka 30 kamili nikihudumu msikiti wa Kichangani na kwenda kutoa mawaidha sehemu mbalimbali. Ndugu yangu mwingine huyu hapa. Sehemu mbalimbali sijawahi hata mara moja kuja kutoa muhadhara hapa. Sikumbuki. Lakini Sheikh Juma, Mwenyezi Mungu akujaze kila la kheri. Leo umenirudisha nyumbani na nina haki hapa ya kuswalisha kama nilivyofanya, kwa sababu swala yenyewe nimejisomeshea hapa na kusema haya katika msikiti huu. Mwenyezi Mungu atubariki na nyinyi awabariki. Hayo yote ilikuwa katika mlango wa shukurani, lakini kama utazingatia ndani yake kuna faida zimepatikana. Mada yangu fupi sana, nataka kuzungumzia umri wetu. Kwa nini? Kwa sababu mihadhara hii imeandaliwa kwa ajili ya kuukaribisha mwaka mpya. Ili uwe mwaka lazima utokee mwezi, na ili mwezi upatikane lazima turudi kwenye wiki. Na wiki ipatikane lazima turudi kwenye siku. Siku ipatikane lazima turudi kwenye saa, zikiwa saa 24. Sawa? Na saa ili zipatikane lazima tupate dakika. Dakika 60 inapatikana saa moja. Na ili ipatikane dakika lazima turudi kwenye sekunde. Kwa maana hiyo naanzia chini. Sekunde 60, sekunde 60 inazaa dakika moja. Dakika 60 inazaa saa moja. Saa 24 inazaa siku moja. Zikiwa 7 hizi siku tunapata wiki moja. Zikiwa 4 hizi siku tunapata mwezi mmoja. Ikiwa 12 tunapata mwaka mmoja. Ikiwa 10 tunapata karne. Tunapata muongo mmoja. Na muongo mmoja ikiwa 10 tunapata karne, kwa maana ya miaka 100. Mwenyezi Mungu atujalie wote tufe tukiwa na miaka 100 na kitu. Tusemeni amin. Tusemeni amin. Au mmechoka jamaa kuishi karne moja miaka mingi? Miongoni mwa vitu nilivyofundishwa na mashehe zangu mbalimbali, nimefundishwa dua, mtu akisoma anakufa hapo hapo. Kama kuna mtu kachoka nimfundishe asome hapa hapa, tuanze kukimbizana. Nani kachoka kuishi hapa? Nayo dua Allah nayo. Yaani ukisoma inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, haina shaka. Sawa sawa. Amna mtu anataka dua hiyo? Unajua hii inanikumbusha kuna mtu kasema, jamani leo nimekuja kuombeni muingie peponi. Chukua kisa hichi. Nimekuja kuombeni muingie peponi. Hamna mtu anataka, sasa wote tunataka peponi. Akamwambia lakini hamwezi kuingia peponi ila mfe. Sasa kwa sababu ya pepo? Poti la mbali, wacha tufe. Tunakwenda peponi. Akasema basi haya. Akaingiza mkono mfukoni akatoa ugoya wa njiwa. Nyoya lile. Akasema nalipuliza ili litakalomwangukia tu, wewe ndo wa kwanza kufa aende peponi. Akalipuliza huko msikitini kama hivi. Ai ai ai. Kila anoliona analipuliza huko. Likapulizwa lile nyoya likamwangukia yule yule shehe mbio. Kumbe shehe ndo wa kwanza. Msalie Mtume Muhammad. Jamaa, tunataka kwenda peponi. Nani anataka kwenda peponi hapa? Hicho ndio nataka kukizungumza. Hicho ndicho tunataka kuzungumza muda. Tunafurahi Na tunakaribisha mwaka mpya wa Hijiria 1444, tumetoka 1443. Bahati mbaya miaka hii hatuijui sana kwa sababu haituitumii miaka hii kwa ajili ya kulipiana mishahara kabisa, isipokuwa miaka hii tunaijua sana katika mwezi wa Ramadhani, ili tupate kugombana, unafunga na Saudia au na hapo tunazijua. Na tukishaamua kufunga, angalia mwanzo tunagombana, alafu kila mmoja anaamua kufunga na mwezi wake. Kuna wa kimataifa, kisha kuna wa alhumhum. Kuanzia hapo hamna mtu anayesahau. Ikianza Ramadhani, hata nani muulize leo tarehe ngapi, chungu ngapi, anakujibu. Na ukitaka ugombane iwe chungu 10, ukaambia leo nadhani chungu 8, ambia wewe usitutanie wewe, chungu 8 leo. Anataka Ramadhani ipite afanye mambo yake. Sasa nimeona ndugu zanguni na falsafa ndogo kutokana na muda tuliokuwa nao huu, ni wapeni kutokana na umuhimu wa jambo hili. Unajua kwa nini? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema a'maru ummati ma baina sitini wa sabini, umri wa watu wangu ni kati ya miaka 60 na 70. Mwenyezi Mungu katika Suratul A'raf aya namba 64 anasema walikulli ummatin ajal fa idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Ya salam, walikulli ummatin ajal, anasema kila mtu, kila watu wana muda wao wa kuishi hapa ulimwenguni. Chukua hiyo, huwezi ukaishi kwa muda wa mtu mwingine. Kila mtu anaishi kwa muda wake hapa, na unapofika wakati wake mtu wa kuondoka, hakuna atakayechelewesha wala atakayetanguliza saatan, hakuna. Wale wote ambao kwamba tumewazika, ilikuwa siku ile hawezi kuongeza hata dakika moja, hata kama unampenda vipi. Walikulli ummatin ajal fa idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Rasti sawa. Kila watu wana muda wao, mimi na wewe, kila mtu ana muda wake. Ukifika muda huo hakuna kucheleweshana, ni kuondoka tu, uongezewi wala upunguziwi. Jamani, tunalijua hilo? Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatupa maximum max, akasema maximum ya watu wangu ni miaka 50 au 60. Watu wa kisiasa sasa hivi wamepunguza miaka 40 au 50. Mimi nashusha chini zaidi, 40 au 30. Watu wengi sasa hivi mumo kwenye 30, inna lillahi, 40, inna lillahi. Kuvuka 50 kwenda huko mbele ni bahati mbaya, kutokana na sababu nyingi za kumaliza umri tulizokuwa nazo. Muhimu, walikulli ummatin ajal. Tumeelewana vizuri? Nataka kuzungumzia hilo kwa sababu tunajisahau, tunaona kama vile unaweza ukakopa. Na kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemwagiza atuambie siku ya Kiyama hautoondoka mguu wowote kwenda peponi au motoni. Mwenyezi Mungu atutie peponi na atukinge na adhabu kali ya moto. Anasema hakuna mtu atakayeenda moja katika safari hizi ila aulizwe maswali mangapi? Manne. Asilatu rasmiya, maswali manne ya msingi. Yani maswali hayo yajue sasa hivi. Huendi peponi bwana ila ulizwe maswali hayo, ukiyapatia peponi. Hatoingia mtu motoni ila ulizwe maswali hayo tu. Ukisikia kuna kuulizana maswali ni hayo tu manne. Sawa? Na mimi nakupeni siri. Na uzuri hapa ndio tuko darasani kama nilivyosema, baada hapo tena usiende kufeli. Na kufundisha na nakutajia majawabu. Utaona hapo kwamba mimi nina umuhimu wa kuzungumza haya na utakuzungumza umri wetu, muda wetu, maisha yetu, uhai wetu. Swali la kwanza, mtu lazima ataulizwa an umrihi fima afnahu, muda wake kaumaliza wapi? Huko kuna kuulizana, naam bwana, umekuja una umri wa miaka mingapi? Nimekuja hali ya kuwa nimekufa pale ulimwenguni baada ya kufika miaka 45.
Mungu anakuuliza uliutumiaje miaka 45 yako? Kama unaleta mbambamba basi tena. Lakini kama unaeleza vizuri umeumalizaje umri wako, kila mmoja hapa anajua jamani, umri wake anautumia wapi. Mimi binafsi namaliza umri wangu madrasa, msikitini, kwenye mawaidha, ndio mambo yangu. Sometimes nikipata nafasi nakula kidogo, nikichoka kama mwanadamu nalala, umeelewa? Lakini mdomo wangu unapenda wakati wote kufanya dhikri. Zikichoka dhikri basi angalau kaswida, naimba imba kaswida, ili mradi nitoke humo humo tu. Mdomo huu ni tabu sana kusikia nyimbo ya Pepe Kalle wala Fally Ipupa, sawa? Hizo ndo nyimbo zangu mimi, kaswida kaswida. Qur'ani alhamdulillah, kwa sababu nimehifadhi msahafu sehemu nyingi sana, basi najikuta tu wakati wote nasoma soma Qur'ani tu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Tumeelewana? Haya, sasa natoa hilo swali la kwanza hilo, mtu ataulizwa umri wake umeumaliza wapi? Hapa kila mmoja anajijua. Kuna mtu tangu asubuhi mpaka jioni yeye atoke hapa aende ima Msimbazi au pale Jangwani, akazungumza habari za kina Mayele tu, tena akasimama. Kuna mwingine aendi, lakini ana simu, ana peruzi tu, umbea, wanasiasa wanasemaje, mambo ya udaku, Mwijaku. Kuna mtu anaitwa Mwijaku? Anakushughulisha kweli. Mwijaku bwana, Mwijaku huyu, umri unapotea huo bwana. Mwijaku ana yake na wewe una yako. Basi kuna wengine wanapenda mambo ya zamani zamani, akikaa kama hajapata habari za Mzee Jongo. Unamjua Mzee Jongo? Mzee Jongo anasoma habari za Mzee Jongo tu. Mwingine mwenyewe kazi yake Nyerere tu. Umri unapotea. Mungu atakuuliza umri wako umemaliza. Ukienda kule, mimi nilikuwa nasoma soma sana habari za kina Mzee Jongo. Haya, tuone kama swali hilo ukijibu hivyo unaingia peponi. Mwenyezi Mungu atujalie kila la heri. Swali la pili, wa an shababihi fima abla, ujana wake kauchakaza wapi? Maswali mangapi yameshataja? Mawili. La kwanza umri wake mtu kaumaliza wapi? La pili ujana wake kaumaliza wapi? Hebu tizameni hapo, safirisha akili yako pamoja nami, usiwaze vitu vingine. Hivi haya maswali mawili moja, Lote la kwanza full completely, umri wote kuanzia zero mpaka hapo mtu alipofia. Lakini swali la pili, sehemu ya umri wake inayoitwa ujana. Mwenyezi Mungu pia anaitolea macho ujana. Hebu vijana hapo wangapi? Unaona karibu, nashukuru msikiti wote umejaa vijana wote, pamoja na mimi ninayesema bado kijana shababi. Na wewe pia unanitizama bado kijana. Wazee nawaona, Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri, wasiondoke misikitini. Safari ya vijana watupu hainogi, lazima wapatikane wazee ili wapate kutuelekeza mambo ya hikma na huko waliotoka walifanikiwaje mpaka leo wako misikitini. Tuseme ni amini. Japokuwa sasa hivi limekuja zogo misikitini, vijana hawataki wazee. Sijui fikira ile inatoka wapi. Tena unasikia kabisa, mimi nina swali pale msikiti wa wazee. Laisa minna man lam yarham saghirana wa yuwakkir kabirana, maneno yake Mtume Muhammad. Hakuna yoyote atakayekuwa katika kundi letu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yule ambaye hawahurumii watoto wadogo wala hawahurumii watu wazima na kuwaheshimu. Sasa hivi imekuja hasa mfumko na jambo muhimu, lazima wazee wasiheshimiwe tena huku pwani kidogo, lakini kama unakwenda huko bara, ukiwa mtu mzima ukivuka 70 tu umeuliwa. Wanaitikadi kwamba wazee wote ndo wachawi. Nani kakwambieni habari hiyo? Haiwezekani. Ma akrama shabun shaykhan lisinnihi illa qayyada Allahu lahu man yukrimuhu inda shaibihi. Maneno ya Mtume Muhammad au kama qala sallallahu alaihi wasallam, anasema kijana yoyote atakayemheshimu na kumsaidia na kumwauni mtu mzima hafi huyu, ila naye akifikia uzee Mwenyezi Mungu anamletea kijana amsaidie.
Msaidie mtu mzima unayemwona sasa hivi, muheshimu, muweke nafasi yake kwa utu uzima wake, muamkie, msaidie, mvue viatu, mpandishe gari la mwendo kasi hapa msikitini, mtawadhishe kule, sio umwinyi, mtawadhishe, ndio Uislamu unavyotaka. Wewe ukifanya hivyo, kwa sababu iko siku nawe utazeeka, kabla ya kufa ukiwa mzee tu, Mwenyezi Mungu naye anakuletea mtu vile vile kama ulivyowafanyia wale wazee, na wewe atakuletea, na inategemea uliwasaidia wazee wangapi. Lakini sasa kuna ugomvi msikitini baina ya wazee na vijana, hatari kubwa. Na wazee hapo tena ndio hapo, kama unawakuta wapo wenye miundombinu, vijana wa kijasho kinawatoka. Hapa hapa msikiti Magomeni kuna msikiti vijana washakimbia wote baada ya kufanikiwa kuwafukuza fukuza wazee, lakini mzee mmoja alibaki akasema niachieni mimi nitawapatia hao. Sijui alitumia kitu gani. Ilikuwa kila imamu kijana akiingia hapa takbiratul ihram haipati, lakini akienda kule nje ipo. Lakini hapa usalli fardhu salati al-maghribi thalathatu rak'ati lillahi ta'ala imaman, Allahu akbar, amna. Lakini akitoka nje akitesti usalli fardhu, Allahu akbar, anakuja mbio. Hapa hakuna. Mzee anasema mtakwisha wote hapa. Na huko kwenye kuadhini ndo walikimbia kabisa, wakabaki wale wale wazee na adhana zote, Allahu akbar, Allahu akbar, maana kile rasi Allahu akbar, Allahu akbar. Unaona tofauti hizo eh? Kuna Allahu akbar, Allahu akbar, la la ilaha illa Allah. Siku hizi wa vijana waitaki, wanataka rasi Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah. Umeona eh? Akasema mnatuletea vinanda hapa, basi ngoja. Ili anakula pumzi tu alete kinanda, aliishia juu kwa Allah. Ti kaanguka wa kwanza, wa pili. Kisa tu kuna uadui baina vijana na Mwenyezi Mungu asilete habari hizo hapa msikitini. Watu tupendane sana. Vijana wawaheshimu wakubwa na wakubwa wahurumie wadogo. Tuseme ni amini. Swali la ngapi? La pili. La kwanza an umrihi fima afna, la pili wa an shababihi fima ablahu. Ujana utaulizwa. Unaweza kushangaa kwa nini umri wote kisha ujana? Zingatia, kwa sababu ujana ndio sehemu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaizingatia sana kwa mwanadamu. Umri wa ujana, umri wa ujana huu tunaosema ujana maji ya moto, huu ujana maji ya moto huu, Mungu ndo anautizama sana katika umri wetu, na anautaja katika Qur'ani kwamba ni nguvu. Na kusomea Qur'ani, Qur'ani inasema Allahu alladhi khalaqakum min dhafin thumma ja'ala min ba'di dhafin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dhafan wa shayba. Qur'ani. Allahu, Mwenyezi Mungu ndo ambaye amekuumbeni nyinyi kutokana na unyonge, unyonge ndo utoto, kisha kajalia baada ya unyonge quwwa, nguvu, ndio ujana. Thumma ja'ala min ba'di quwwatin dhafa, kisha akajalia baada ya maguvu haya akarudisheni tena katika unyonge, ndo uzee. Kwa hiyo ndio safari yetu, unakuwa mnyonge kisha unapata nguvu, kisha unarudi tena katika unyonge. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala hizi sehemu mbili za uzee na za utoto hazizingatii sana, anatizama hii sehemu inaitwa nini? Kuwa, nguvu, kwa sababu ujana ndio pahala kwenye nguvu ya kila kitu, nguvu ya kusema, nguvu ya kula, nguvu ya kubishana, nguvu ya kupigana. Tunaona kina Mandonga jana amepigana, ni ujana tu ule, pigana mangumi, wanataka kuuana, ujinga wa ujana tu, sawa. Ndiyo nguvu ya kufikiri, hata nguvu ya kusema. Mimi nayasema haya pamoja na hayo machache nilopata kuyajua kutoka katika vinywa vya mashehe zangu, lakini kingine kinachochangia ni nguvu ya ujana. Wallahi nakwambia naweza kuongea haya na mengineyo mpaka kesho muda kama huu, sirudi nyuma na kwenda tu. Kila ninachokitaka najua kiko wapi, flop yake, faili lake, navuta ili mradi nilikisoma tu darasani, navuta napachika, nakwambia ujana. Lakini ikafika umri baada ya miaka 20 30 huko mbele, sitoweza haya haya ninayoyajua sasa hivi kuyasema. Naweza nikafika hapa natetemeka tu.
Aya nazijua, lakini nikitaka kusema inna atainaka ndani yake naingia ayatul kursiyu. Nimeswali pahala mmoja katika maimamu, mtu mzima kabisa, yani do anatoka huku chini kuinuka ili aendelee kuswali raka inayofuata, basi ili asimame mpaka azunguke kibla, akipe mgongo kwanza, Allahu akbar, lakini azunguke kwa kushikashika uzee ule. Waman nu'ammiruhu nunakisu fil khalqi, Mungu anasema tunaimpa umri tunampunguza katika maumbile, maumbile ya kula. Anashindwa kwenda kule, kama sina nauli bwana ya mwendo kasi. Vijana wote sasa hivi wamechoka hoi hai wallahi. Na cha ajabu inatakiwa wao ndo watusaidie kila kitu. Kama vijana hawana uwezo wa chochote, hawana uwezo wa kufikiri, hawana uwezo wa kuchuja, hawana uwezo wa kupanga, hawana uwezo wa kielimu, hawana uwezo chochote vijana. Wazee ndo afadhali. Mungu atujalie turudi ujana katika nguvu zetu. Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba. Kwa sababu hii Mwenyezi Mungu anaenda kuuliza ujana wake, nilikupa nguvu ya kuelewa, nguvu ya kuelekeza, nguvu ya kuswali. Unaweza ukakaa hapa ukasimama ukaswali, unaweza ukasoma Qur'ani msahafu mzima kwa siku moja. Uliutumiaje ujana wako? Utasema sasa niliumaliza mpirani, kwenye magumi au wapi? Mwenyezi Mungu atujalie tumalize vizuri ujana wetu. Swali la tatu, mtu ataulizwa elimu yake. Na elimu sio lazima usome shule sana au usome madrasa sana. Ni kile ulichopata kukijua, kama wanavyosema watu wa mantiki. Watu wa mantiki wana article yao, wanasema alilmu ma'rifatul ma'lumi intabaqat liwasfihi almakhtumi. Elimu ni kujua tu kinachojulikana, ili mradi tu umekijua ndivyo. Hii umeulizwa nini? Hii nini? Jamani, hii nini? Ndio elimu hiyo, mnajua nyinyi. Mimi nani? Walidi, ndio elimu hiyo. Kinyume na ujinga. Hii nini? Ukasema hiyo si simu hiyo. Na wapo watu wao bwana, mtu hata kitu hajui anajibu tu. Nilisoma na kijana mmoja anaitwa Aweso, huyo chochote anajibu. Chochote. Sasa mimi nikawa namfanyia fanyia vituko. Siku moja nikachukua tambi, unajua zile tambi za zamani zile za dengu zile ngumu ngumu hivi. Nikamuuliza Aweso hii nini? Akaambia wewe unafikiri mimi sijui hizo si sambusa za minyororo hizo. Ili mradi ajibu tu. Usiwe hivyo, usijibu kabla ya kuulizwa, na unachojibu ujue ndio kina ilmu ndani yake. Alilmu maarifatul ma'lumi intabaqat liwasfihi makhtumi. Elimu ni kujua kinachojulikana, ili mradi umekijua ndicho. Kwa hiyo hapa tuko darasani na hichi ninachokisema mimi ndio elimu. Haya yote ninayoyasema yataingia katika maswali siku ya Kiyama. Alikuja Walid Alhadi akazungumza kama masala kuhusu umri na uhai, mmetumiaje? Tunajipangaje kujibu haya nayoyasema leo hapa? Ndio maarifa yenyewe haya. Sawa sawa. Na swali la mwisho mtu ataulizwa wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, riziki yake ameichuma wapi na ameitumia vipi? Hapa watu tunatofautiana hapa. Kuna watu upande wa riziki kabla ya kuitafuta anajitahidi, anaitafuta kwa halali kabisa, lakini akiipata anaitumia kwa haramu. Hamjawaona hao? Aibi hata kidogo. Anauza biashara zake za halali, na wakati mwingine zikiharibika anaweza kuja hata msikitini akamwambia Imam Shakur hapa, Imam we, mambo yangu mabaya, nawaambia waumini wanisomee Alam Nashrah, namna anavyotafuta kwa halali. Inapigwa Alam Nashrah hapa, akishapata huo mzigo huko haji tena msikitini mpaka ikisha ndio tunamuona tena. Huyu pia Mungu amtaki. Mwingine anatafuta vibaya, lakini akipata alhamdulillah, ndo wa kwanza kuja kununua balbu msikitini na vitu vingine. Lakini katafuta vibaya, saa nyingine kacheza kamari, tatumzuka bingo, au katapeli, au kauza unga, kauza gongo, au kaiba. Lakini akishapata anazitia mfukoni, anakuja zake hapa msikitini, anauliza Imam, vipi hapa? Vipi koki ngapi zimeharibika? Huyu hatakiwi pia. Sawa. Alghaya la tubarri alwasila.
Watu wa fiqh wanasema hivyo. Mwisho mzuri hauhalalishi mwanzo mwema. Kweli lengo la matumizi yako ni mazuri, lakini umetafuta vibaya. Umeuza unga kisha ukaja kujenga msikiti upati kitu. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Hii inahusu hata wanawake wanaoongwa ili wapate kula. Ndio hivyo hivyo. Ukiongwa, mwanamke akiongwa akaziniwa kisha apate kusomesha watoto na kutoa sadaka na kwenda kuhiji, hakuna mambo mabaya. Kuna mwingine huyo hatari sasa, anatafuta vibaya na anatumia vibaya, huyu ndio kabisa hatakikani. Na wa mwisho anatafuta vizuri na anatumia vizuri. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao, hata kama kidogo. Moja katika vitu vinavyojenga takwa ya mtu, alqanaatu bilqalili in kana halalan, ni kukinai kwa kichache alichokipata kwa njia ya halali. Mungu atujalie katika hao. Haya ndiyo maswali manne ambayo Mwenyezi Mungu atamuuliza kila mtu hapa anayesikia na asiyosikia siku ya Kiyama. Ukiyajibu mazuri, swali la kwanza, umri wako umeutumiaje? Utaulizwa. Swali la pili, ujana wako umeumalizaje? Utaulizwa. Swali la tatu, elimu kama hivi unayosikia hapa umeitumiaje? Utaulizwa. Na swali la nne, kipato chako ulikipataje na umekitumiaje? Utaulizwa. Kwa maana hiyo, tunapoingia katika mihadhara inayohusisha mwaka mpya, ni lazima tutaje hadithi kama hii ili tuone huo mwaka uliopita huo tumeutumiaje katika masala manne kama haya. Kila mmoja anajijua, bali linsanu ala nafsihi basira. Mwaka 1443 ameumalizaje? Basi muhadhara huu unakuhusu. Namaliza sasa muhadhara wangu. Kila kitu kina alama zake, kila kitu. Mara nyingi nasema hivi, mwalimu mzuri ni yule mwalimu ambaye anapowafundisha watu jambo huwapa miza na tofauti ya kitu na kitu ili apate kukijua. Mwalimu mzuri ni yule anayewafundisha watu kupitia tofauti ya vitu. Moja tofauti yake nini ukiangalia na mbili. Na alhamdulillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni tajiri, ni mwadilifu katika kuumba. Kila kitu amekipa miza na hususiyati zake ambazo hazipatikani katika kitu kingine. Na ukitaka kulijua hilo, ushahidi, sisi wote tumekaa hapa tuna vichwa na kila kichwa kina macho mawili na pua moja na mdomo na masikio na shingo, lakini kila mmoja anatofautika na mwenziwe, japokuwa vifaa ni hivyo hivyo. Mwenyezi Mungu ni hivyo. Mwanadamu kama ataumba vitu kwa mtindo huo mpaka aweke alama nyingine. Mfano Pajero, zote zimeumbwa kutoka na Mjapani zikaja hapa zote rangi nyeupe, kuna kila kitu. Ikikosa namba tu huwezi kujua yako ni ipi, lazima uweke namba. Mwenyezi Mungu si ametuumba hajatuweka namba. Kila mmoja na sura yake. Kuna mtu ana sura ina macho mawili, macho makubwa kama ya Walid Alhadi, ukiyaona tu unasema nakabwa sasa hivi. Kuna mwingine ana macho mawili lakini madogo kama nyumba ya wadudu, lakini anaona. Sawa. Sasa mimi nataka nitoe tofauti ya hichi ninachokisema. Miza zake ni nini? Umri wetu una alama gani? Sikiliza vizuri hapo, muhadhara unakwisha, wala usifanye haraka. Namaliza, tunaadhini ndani ya saa 2 kamili, muhadhara umekwisha. Sawa? Alama ya kwanza ya umri, sur'atun qidai, wanachuoni wanasema mwendo kasi. Umri wetu unakwenda kasi sana. Hakuna kitu kinachokwenda kasi zaidi ya umri. Sawa? Na dalili kama nilivyosema, umri unaanzishwa na kitu kinachoitwa sekunde. Umeelewa? Wanasayansi kila wanavyosema kusema kitu fulani kinakwenda mbio, wakina Bacon, wataalamu wa sayansi wanasema kitu kinachokwenda mbio sana kuliko kingine duniani hakuna zaidi ya mwangaza huu, nuru. Ukiwa na tochi yako sehemu ya kiza fa ukaiwasha tap, namna vile mwangaza unavyoenda kasi, anasema spidi ile haipatikani katika kitu chochote. Wao wamesema mwangaza, wengine wakasema sauti inakwenda mbali sana. Sasa we saizi iko upande wa pili.
Qur'ani inakataa, inasema hakuna kitu kinachokwenda mbio zaidi kuliko dakika au sekunde. Kwa nini? Kwa sababu ili ujue kwamba mwangaza au sauti inakwenda mbio kuliko kitu kingine, lazima upate cha pili cha kushindanisha, na hakuna ila sekunde. Mwenyewe utasema hivi hivi, mwangaza unakwenda kasi sana kwa sababu kwa sekunde 3 unakata masafa kadhaa. Tafuta kingine, hakuna zaidi ya sekunde. Hii inamaanisha nini? Maana yake sekunde iko mbele, mwangaza uko nyuma. Sekunde iko mbele, sauti iko nyuma. Na dalili ni hiyo. Sote hapa kila mmoja ana fungu lake la umri. Mimi na umri wa miaka 56 hivi sasa hivi. Miaka, lakini sijachoka kabisa, naona ndo kama nimezaliwa jana na Bi Kijakazi mamangu. Na mtu mzima yoyote vile vile alionishinda mimi mwenye miaka 60 na 70 ndo hajachoka kabisa. Na kadri unavyokaribia kufa ndo unavyopenda kuishi. Babangu Mungu amrehemu aliwahi kunipa kisa, visa kama hivi vya kukazia mafuhumu. Anasema walisafiri watu wawili, babu na mjukuu wake, safara za zamani zile za majangwani. Wamesafiri wakapita majangwani majangwani huko wakachoka, ikabidi lazima wapate sehemu ya kupumzika. Kutizama kando wakaona kuna banda lipo kama msikiti hivi, lakini halina boma, ni banda tu limesimamishiwa nguzo. Babu akamwambia mjukuu wake, pale twende tukapumzike. Walipofika pale wakaswali, wakala, wakasema tupumzike kidogo tupate ulepe wa usingizi kisha tuendelee safari. Wakati wamejilaza, babangu ananihadithia, wanaanza kupata usingizi, upepo ukavuma pale, ukalitikisa lile bao, lile banda, kiki kiki kama linataka kuanguka. Babu akaamka, yeye ndo wa kwanza, anaambia mjukuu wake, unasikia? Mjukuu akasema, ah, babu usio na wasiwasi, halianguki, hiyo ni tasbihi, kwa sababu Mungu anasema katika Qur'ani, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Kila kitu kinamsabihi Mungu, kila kitu kinamsabihi Mungu, lakini nyie hamzijui tu tasbihi zake. Kwa hiyo babu, hiyo gugu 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 ndio tasbihi ya ili banda, usiwe na wasiwasi. Babu akamwambia mjukuu wake, sana najua sana na mimi ndo nilokufundisha haya, lakini wasiwasi wangu linaweza likapiga tasbihi likazidisha khushui likaamua kusujudu na sisi tuko humu. Kwa hiyo babu ndo wa kwanza kutaka kukimbia bana. Yaani kila alivyoambiwa naye anatoa hoja sawa. Hii ni kuonyesha kwamba kila ukiwa mtu mzima ndio wa kwanza kuogopa nini? Kifo. Wewe angalia watoto wadogo wanavyoendesha hizi bodaboda hivi, mama zao wangewaona zile bodaboda zinavyokwenda wangekataza wote. Hivi mtoto mdogo vile kijana anavyoendesha bodaboda na mtu mzima anaendesha sawa sawa? Mtu mzima anaendesha kwa tahadhari, yani hapa mpaka faya masaa 3 taratibu. Lakini kijana masaa 3 yuko Mwanza kwa bodaboda, kuonyesha nani anaogopa kufa? Mzee. Sawa sawa. Kwa hiyo alama ya kwanza jamani, suratu inqidai, na ushahidi ni maneno ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema kaannahum yawma yarawnahu, kaannahum yawma yarawnahu lam yalbathu illa ashiyatan au duhaha. Watu watadhani siku watakapokiona kiyama hawajaishi hapa ulimwenguni isipokuwa masaa 6 tu, ima ya mchana au ya jioni. Ashia masaa 6 ya usiku, dhuha masaa 6 ya mchana. Hata mtu kama ameishi miaka 1000 na kitu kama vile Nuhu alayhi salam. Hii ni kuonyesha umri wetu unakwenda mbio sana. Cha pili katika alama za umri wetu, ma madha ma yaudu, sehemu iliyopita hairudi tena. Kila unachokiona kinakwenda na kurudi. Mimi nimetoka kule bondeni mtaa wa Zani Street Suna, nimekuja hapa na nitarudi tena kule. Wewe umetoka nyumbani umekuja msikitini, utarudi ulipotoka. Hata hilo feni linazunguka hivi, ukilizima ukifanya hivi linarudi tena. Chochote kinakwenda na kurudi. Sawa? Chochote kinakwenda isipokuwa umri, ma madha ma yaudu, sehemu iliyokwenda hairudi, hairudi brother. Siku ni Mtume anasema umri wetu ni miaka 60 au 70, Tuchukue miaka 60. Unajua miaka 60 ni siku ngapi? Ni siku 21,600. Siku 21,000, kila mmoja ana siku 21,000 zake na 600. Kila ikiondoka inapungua.
Hurudishiwi hata ukimuomba Mungu, hata ukiwa walii, Mwenyezi Mungu akupi. Hata ukimwomba Mungu, bwana wewe, mimi naswali sana, walii kweli kweli, niongezee kidogo, kesha kataa kwa ushahidi wa aya iliyotanguliza, walikulli ummatin ajal fa idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala. Na kule katika suratul Aljuma, wa anfiqu mimma razaqnakum min suratul Munafiqun, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaka wa akun minas salihin walan yuakhira Allahu nafsan, Mungu hatoichelewesha nafsi yoyote idha jaa ajaluha, ukifika wakati wake. Hata ukimwambia Mungu niongezee kidogo, upewi. Hii ya ngapi? Ya pili. Ya tatu na ya mwisho, annahu anfasu ma yamliku al-insan, umri au dakika au sekunde ndio katika vitu vya thamani sana katika vitu wanavyovimiliki watu. Tunamiliki kila kitu, lakini hakuna kitu chenye thamani sana zaidi ya umri wetu unaoanzia na sekunde yetu moja. Sawa sawa jamani? Na ndio maana hakuna duka linauza sekunde. Hata kama kuna wafanyabiashara hodari, washihiri, Wachaga, Wahindi, Wakinga, sasa hivi ndio wanaongoza kwa biashara Wakinga, lakini huwezi kuwa na duka la Mkinga linalouza sekunde au dakika, kwa sababu ingekuwepo duka hilo hakuna mtu ange afford kununua japo sekunde moja kutokana na thamani na ughali wake. Alama ngapi hizo? Tatu. Ya kwanza, muda unakwenda sana, sasa hivi tutakufa. Ya pili, sehemu iliyopita katika umri wetu ambayo tushaitumia jana na juzi na huko kurudi nyuma, hairudi tena, tushaila ile. Ya tatu, hakuna kitu cha thamani kuliko. Tunaelewana vizuri? Nafunga muhadhara. Nini cha kufanya? Viko vingi sana, mimi nakuchagulia vichache. Cha kwanza, thamini muda wako. Thamini muda wako, thamini. Yani tafuta wakati kabla hujapata wakati. Utakuja kuutafuta wakati, wakati huna wakati. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema igtanim khamsan qabla khams. Katika hayo mambo sita anasema tafuta mambo matano kabla ya mambo matano. La kwanza, patiliza ujana wako kabla ya uzee wako. Patiliza uhai wako kabla ya umauti wako. Kataja vitu hivyo. Kwa hiyo hakikisha unaupatiliza muda wako. Masala ya kusema mimi napoteza wakati, na wengi tunaupoteza wakati ovyo ovyo, ni makosa makubwa, kosa la jinai. Mwenyewe Mwenyezi Mungu hataki upoteze wakati, hataki. Moja katika visa vya mmoja wa wanachuoni wakubwa, aliwahi kukutana njiani na mtu wa kawaida, akamwambia, Shekhe, ningoje kidogo, nina masala nataka nikuulize. Akamwambia, kama unataka nisimame, nisimamishie kwanza sekunde zangu. Nisimame sekunde, nitasimama ili nikujibu. Kama uwezi, niache umri wangu, nimepanga mambo sasa hivi, nitafute kwa wakati wako, usinicheleweshe muda. Sisi tuna kawaida hiyo, ukikutana na mtu, oho, alhamdulillah, nimekuta mguu huu ulikuwa wako, sasa mbona hukuniletea? Unangojea mpaka tukutane huko barabarani ndio uanze kuuliza maswali. Shekhe, sisi tumekaa hapa tulikuwa na mushkil kidogo, kumbe unakuja. Hebu sisimami, hata mimi sisimami, na muda wangu. Hakikisha na muda wangu, usiutumie muda wangu. Panga muda wako, tushee na muda wangu kwa utaratibu. Jambo hili tumewachia wazungu, wana kitu wanaita nini? Appointment. Wakati Uislamu ndio unaagiza mambo ya appointment. Nini? Yani ahadi. Bwana, nina haja kuonana na wewe, nipangie muda. Nakwambia tuonane Jumanne. Usiseme mbali sana. Ndio kwa ratiba nilokuwa nayo mimi hiyo. Hiki cha kwanza. Sawa sawa. Cha pili, iktinamul faraqi. Iktinamul, kujaza kila muda uufanyie kazi. Usiache muda umepita hakuna ulichokifanya. Yani tafuta kazi baada ya kazi. Yani kazi kazi. Kazi, yani ukimaliza hiki tafuta kingine ufanye katika mambo ya kheri. Usingojee kwamba nimemaliza sasa, oh, alhamdulillahi rabbil alamin, nishamaliza kazi zangu, unalala. Kosa la jinai. Mwanadamu mwenye kuyasikiliza mawaidha kama haya na ana haja ya kuingia peponi, usingizi unamuiba.
Hajitayarishi kwenda kulala, hajitayarishi kwenda kwamba sasa jamani nakwenda kulala, dambo iko wapi, neti iko wapi, shuka, ananawa miguu, anakunguta, anapanda juu ya kitanda, analala. Subhanallah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam si ndio kila kitu? Na ndio al-insania al-kamil, mwanadamu mkamilifu, lakini pia alikuwa halali kwa kukusudia. Hata usingizi wake ulikuwa una majina. Kuna usingizi unaitwa kailula, usingizi ibada huu. Analala sehemu maalum inaitwa na muda maalum unaitwa kailula. Tumeelewana? Ni kidogo baada ya swala ya dhuhuri, lakini usiku wote anaungana na watu wema. Inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin fakihun hum wa azwajuhum fi dhilalin ala al-araiki muttaki'un lahum fiha fakihatun wa lahum ma yad'un. Ndio, sio hapo anasema innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhidhina ma atahum rabbuhum. Kwa nini? Innahum kanu qabla dhalika muhsinin kanu qalilan min al-laili ma yahjaun. Hawa walikuwa wanalala kidogo usiku. Usiku mtu analala kidogo. Tatajafa junubuhum anil madaji, mbavu zao zinaepuka matandiko yao. Yaduuna rabbahum, wanamuomba Mwenyezi Mungu usiku. Amka usiku muombe Mungu mambo yako. Amka usiku jikurubishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kulala usiku wote haifai. Imam Zamakhshari anasema sahri litankihi alulumi aladhuli min wasli ghaniyatin wa tibi inaqi. Akasema maneno mengi kabisa, mwisho akamaliza aabitu saharana duja wa tabituhu yauma wa tabghi ba'da dhaka lihaqi. Anasema sahri, kukesha kwangu, litankihi alulumi, kwa ajili ya kupandisha masala ya kielimu, aladhuli, naona raha sana mimi, yani kukaa usiku na twalii, nakaa usiku napanga masala ya kisheria, usiku nasomesha, nasoma Qur'ani. Anasema jambo hilo aladhuli, naona raha zaidi min wasli ghaniyatin, kuliko kumkumbatia mke wangu. Wanaume hao. Na aliulizwa mbona uoi? Akasema mimi kuoa kwangu mimi hamna ladha yote. Ladha yangu mke wangu mimi ni ilmu. Usiku naikumbatia elimu. Leo anasoma kitabu hiki, kesho kitabu kile, usiku kucha. Akasema aabitu saharana duja, usiku nalala macho kwa kutafuta masala ya kielimu na kuangalia Qur'ani inasemaje. Watabituhu nauman, na wewe unalala 444. Watabghi baada dhaka lihaqi, kisha baada ya hapo unataka uwe sawa sawa na mimi. Ndio tatizo tulokuwa nalo sasa hivi. Mtu anakwambia kabisa, anamuona huyu mwanachuoni kamzidi, lakini tu kwa sababu ni wa Magomeni mwenziwe, anaanza kumkata jina tu, Walidi we acha yule mwenzangu sana. Katika nini bwana? Inawezekana ikawa mwenzio sana kwa sababu wote mmezaliwa Magomeni, sio mbaya. Lakini ukisema yule mwenzangu sana, sema katika nini ambacho hicho na wewe mko sawa sawa, mwenzako sana tu. Ndio anasema abitu saharana duja, mimi usiku nafungua makaratasi nataka nijue fiqhul Islam inasemaje, tauhidi inasemaje, sira inasemaje, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zikoje, nahwu leo kuna masala gani, sarfa na nini, mantiki imezungumzaje, badii kuna kitu gani kipya, miqati, mirathul Islam. Kazi yangu mimi usiku ni hiyo. We umelala umemkumbatia huyo, kukumbatia unamwita majina baby, mabusu kidogo. Na siku hizi majina yamebadilika, mkeo mtu unamwita my oxygen, maana ukimkosa unakufa. Anasema watabghi baada dhaka lihaqi. Hichi kitu muhimu sana. Cha mwisho kingine kabisa, kila wakati, na hichi sio cha mwisho kabisa, cha mwisho kabla ya moja, kila wakati una kazi zake, ujue hivyo. Likulli amalin ajal, kila muda una jambo lake. Ni sasa hivi unatakiwa ufanye nini, uwe wapi, kama tulivyoanzisha muhadhara wetu kutafuta wakati sahihi. Sio unajikutakuta tu upo katika mambo, hakuna hiyo Sheikh Abdallah. Lazima uwekee taratibu, wanaita wazungu time Frame. Sisi sasa hivi hasa Waafrika na Waislamu ndio zaidi time frame hatuna, tunajikuta tu tuko msibani tunazika, tukitoka hapo hapana, unapanga, lazima upange. Imam Ali anasema usikum bitaqwallahi wa nadhmi umurikum, na kuhusieni mumche Mungu na kupanga muda wenu na mambo yenu. Uwe na mpango, mpango kazi, utaratibu wa maisha, kwamba saa ngapi mpaka saa ngapi niko wapi, saa ngapi mpaka saa ngapi nafanya nini. Na muhimu katika hayo, hakikisha katika mipango yako nyakati za Mwenyezi Mungu pia unazichunga. Mungu anakutaka saa hizi uwe wapi, kuwa pale. Anakutaka usiwe wapi, hapo usiwe. Sawa. Al-Asma'i, mmoja katika wanachuoni waliopita na mtawala alikuwa mkali sana. Siku moja alitaka kumpiga mikwaju mwanamke mmoja, kama lau asingekuwa na hoja thabiti ya kumjibu. Alimkuta mwanamke amekaa, mkono wa kulia ameshika tasbih tusabihu maulaha, na upande wa kushoto ameshika kijiti anajichawanja, anajipaka wanja. Al-Asma'i rahimahullah alipofika pale akashangaa, wewe mwanamke unamchezea Mungu, tasbihi na wanja nini? Fanya kimoja wacha kingine. Na alichotaka aache pale nini? Kijiti cha wanja, aendelee na kumsabihi Mungu. Lakini mwanamke yule alikuwa anayajua haya ninayoyasema. Alimwambia maneno haya, anasema lillahi minni janibun la udhi'uhu walilbatalati wallahwi minni janibun. Msalini Mtume Muhammad anasema Mwenyezi Mungu ana muda maalumu katika mambo yangu mimi, muda huo si upotezi. Ukifika wakati wa Mungu nafanya kazi za Mungu. Ndio hivyo unaona tasbih. Lakini pia mume wangu ana nafasi yake pia, simpotezei, kwa sababu mume wangu alisafiri na sasa anarudi, sitaki anikute biti majivu, nataka anikute nimejipodoa. Kwa hiyo kuna wanja najitengeneza huku, usipotezi muda na msabihi Mungu. Mambo yote yanakwenda kwa wakati mmoja. Msalie Mtume Muhammad. Mimi na wewe tunafanya jambo baada ya jambo, na akimalizika tunapiga nne. Vipi, nimemaliza mambo yangu? Na ukiwa mtu wa sigara tena unavuta sigara, moshi unatolea juu, kuna kufa. Msalie Mtume Muhammad. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo kila jambo lina wakati wake na ujue namna ya kuwakata majambo. La mwisho, taharril awqatul fadila. Taharril, nisikizie vizuri hapa, kupatiliza nyakati bora. Nyakati hazifanani, kuna nyakati bora kuliko wakati mwingine, kama wakati tuliotaja ma baina al-maghribi wal isha, siku yako masaa 24, kuna nyakati hizo ni bora zaidi, Mungu amekupa bonus. Sawa sawa. Taharri al-awqatil al-fadila, kuzingatia nyakati bora, kama wakati wa magharibi usikupite. Na ndio maana wazee wetu zamani, mtu akiingia msikitini magharibi hatoki tena mpaka swali isha. Sawa sawa. Wakati wa alasiri, wengine walikuwa wakiingia alasiri hatoki mpaka swali magharibi, magharibi hatoki mpaka swali isha, kwa sababu Qur'ani inasema hafidhu ala salawati wa salati alwusta, dumuni kuswali na swala ya kati na kati. Swala ya katikati ni nini? Ni swala ya alasiri. Ukiingia msikitini wakati wa alasiri usitoke kwenda bichi, baki pale mpaka magharibi. Magharibi ukiswali baki pale mpaka isha. Labda uwe na jambo muhimu zaidi kushinda hayo katika majukumu yako na kazi na biashara na kila kitu, lakini huna pa kwenda, hizo ni nyakati bora, zipatilize. Sawa sawa. Usiku wa manane, usiku wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kumwambia mmoja katika watu wake kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuja katika kila siku ndani ya usiku wa manane mpaka wingu wa dunia. Anajua mwenyewe Mungu anashukaje, eh? Lakini Mtume kasema anafanyaje? Anashuka. Anavyoshuka anajua yeye Mwenyezi Mungu. Akija pale anauliza, nani anayetaka nimpe? Nani aliyokuwa na makosa mengi aniombe msamaha nimsamehe? Nani anayedaiwa nimlipie? Nani anauma nimrudishie afya yake? Sisi ndo tunalala hapo mpaka wezi wanatuiba sisi na vyetu. Kipindi kile Mtume anasema fa in istata'ta an takuna mimman yadhkuru Allaha fi tilka sa'ati faqul, ikiwa wewe unaweza kuwa katika wale ambao kwamba wanautumia muda huo kwa kumuomba Mwenyezi Mungu na kumdhukuru, hakikisha kuwa usiache umekupita wakati. Amkeni usiku ya jamaa kutengeneza akhera zenu na dunia zenu. Usiku ndio kila kitu.
Na ukitaka kujua kama usiku kila kitu, hata mwizi akitoka usiku akiiba anafanikiwa. Bahati mbaya kumkamata. Watu wengi wanaibiwa usiku au mchana, na wezi wa usiku wanakamatwa kwa sababu ana matlaba yao. Katika kuomba Mwenyezi Mungu anampa wa halali na haramu. Akitoka usiku kwenda kuiba yule pia anamuomba Mungu, na kipindi kile Mungu anakubali. Ndio unaibiwa vizuri TV yako, viatu vyako, na wakitaka na wenyewe wanakuiba kidogo, nenda kuacha jangwani, kwa sababu kuna msaada wa dua. Mmenielewa vizuri? Amka usiku, muombe Mungu mambo yako. Na kila siku nasema wala usitafute dua nzuri ya Kiarabu. Kiarabu chenyewe tabu sisi kukipata, lugha gongana. Muamke usiku muombeni Mungu kwa Kiswahili hasa. Mungu nataka hili na hili na hili, ya Rabbi hili mimi sitaki, sitaki hili sifai. Tanguliza istighfar, mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha muombe Mwenyezi Mungu mambo yako. Amka uswali angalau rakaa 2 mpaka 4 kila siku, fanya hivyo, alafu uone wewe una mashaka. Wewe utakuwa na nyumba, utakuwa na mke mzuri, utatembea na gari, utafanya kila kitu, kila kitu kwa sababu ya kuutumia usiku. Inaitwa nini? Taharri al-awqati al-fadila. Tumemaliza mwaka 1443. Nani alisimama usiku kumuomba Mwenyezi Mungu? Ukiacha mwezi wa Ramadhani tena Lailatul Qadr. Nani alitumia? Hata kama Ramadhani imetoka, brother, yasikilize maneno yangu na uniamini ninachokwambia. Niamini leo kaanza kufanyia kazi matumizi ya usiku wakati unakwenda. Mungu amekupa usiku na anashuka kila siku mpaka itakaposimama kiyama. Inuka usiku, koga, baada ya kufanya jambo lako ile vizuri, vaa msuli wako, na kipindi hichi cha baridi piga koti zuri, kisha elekea kibla. Rakaa zako mbili zinakutosha. Kaa chini, mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leta istighfari, mwambie Mungu mimi mjinga, nimekosea sana, nilikufanya mambo mengi ya kukuudhi. Kisha mwambie Mungu nataka hiki na hiki na hiki, kile na kile sikitaki. Uone ukweli wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haina haja kwenda kwa mganga wala kwa Mwamposa. Kuna watu wanaswali na sisi, lakini anatoka hapa anaenda kwa Mwamposa, anaenda kununua maji. Mmepatikana? Si maji tu haya kama haya ya afya, yasomee wewe mwenyewe kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suratul Fatiha 7 isomee katika glass. Umwamini Mtume? Mtume kasema hayo. Shifa, soma Qur'ani, alhamdu, bismillahir rahmanir rahim. Umeshika glasi wewe mwenyewe. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ziwe 7, kisha puliza. Tulia kidogo, sema bismillahir rahmanir rahim, kunywa. Ukishayameza sema Allahumma salli ala, sema alhamdulillah, kisha msalie Mtume mara moja. Ugonjwa wowote unaondoka. Muhimu ikhlasi yako tu. Sawa sawa. Haina haja kwenda kwa Mwamposa. Mwamposa yeye tahari al-awqati al-fadila. Baada ya usiku wa manane, wakati wa alfajiri, hicho ndo kimbembe sasa. Watu wengi ya mswali swala ya alfajiri wengi. Hiyo sasa ndo sindano. Tunaswali lakini swala 4. Muislamu anatakiwa swali swala 5: alfajiri, adhuhuri, alasiri, magharibi, isha. Ngapi? Hapa watu wengi wanaswali sana, lakini alfajiri nothing. Na ukitaka kulihakikisha hilo, huu si usiku baada ya swala isha tutakayoswali tunaingia katika alfajiri. Njoo alfajiri hapa uone kazi yake. Utamkuta imamu na maamuma, na wengi utakaowakuta hapo basi ni wale ambao wamewahi kuamka asubuhi ili wawahi kazini, sokoni Kariakoo kununua michicha. Sio katoka nyumbani kwa ajili ya kuswali hasa, na acha kitanda changu alfajiri nikaswali, habari ya kazi kitu kingine. Lakini anatoka atakuja msikitini ataswali jamaa, lakini ili yawe rahisi pale apige kombe cha kahawa, baada hapo huyo Kariakoo akawahi vitunguu vyake mwenyewe. Au msafiri, gari inaondoka saa 12 alfajiri, ndo atapitia na msikitini kidogo, atadilizia kisha ataondoka. Au anaenda Muhimbili, mgonjwa kalazwa, ndo atapitia msikitini kidogo aende kule. Lakini ikiwa yote hayo hana, kitanda na yeye, yeye na kitanda. Someni inshallah. Unajua mawaidha yapo kama spiriti. Mawaidha yapo kama spiriti jamani, ni maji baridi. Tena wakati wa joto unaweza kukoga. Joto kali, nunua spiriti ya kutosha, dumu moja, kajimwagie. Hakuna maji matamu ya kuoga kama nini?
Spirit, lakini ole wako uwe na mchubuko. Ndio kama sasa hivi nimetoa huko, sasa michubuko imefika. Tuna swali alfajiri, swala ya alfajiri tunaswali. Ni hatari kutoswali swala alfajiri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na huruma yake na mapenzi yake kutupenda sisi, mpaka anakufa neno lake la mwisho akilisema nini? Ummati, ummati, ummati. Mungu nakuja huko lakini umma wangu. Ana huruma na sisi, lakini kwa ajili ya swala alfajiri aliandaa kikosi kazi cha ajili ya kukusanya kuni za kutosha kupita katika kila nyumba ambayo ndani yake kuna watu wasioswali alfajiri, aichome kwa mkono wake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Soma kitabu kama Bulughul Marami utakuta hayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenye huruma na sisi, lakini ilimshinda huruma yake kwa watu wasioswali alfajiri. Jamani, tunaelewana? Mwaka jana tumemaliza 1443. Umeswali alfajiri ngapi? Zimo alfajiri mwaka huu katika mihadhara yetu hii ya mwaka mpya, hakikisha unakuja na mambo mengine, acha mazoea. Mwaka unaitwa Hamul Hijiria, mwaka wa nini? Wa kuhama. Basi sio kuhama kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine, ni kuziama tabia. Tabia ya kutoswali alfajiri ihame kama katika mwaka wa hijiria ulivyohama. Sasa hivi brother, swali alfajiri zako zote. Tumeelewana vizuri? Mbona hapo hatuelewani hapo? Alfajiri, haya ndio mawaidha. Mwenyezi Mungu anasema akimi salata liduluki shamsi ila ghasaki laili wa qur'ana alfajiri inna qur'ana alfajiri kana mashhuda. Au amsome aya hiyo. Akimi salata liduluki shams. Qur'ani inasema hivi, simamisha swala kwa kugeuka jua, ila ghasaki laili, mpaka usiku, ndio magharibi na nini hiyo na isha, wa qur'ana alfajiri, na Qur'ani ya alfajiri ndio swala ya alfajiri. Njoo alfajiri, simama hapa nyuma ya imamu, na imamu tafadhali alfajiri usisome sura fupi fupi, inna a'tainaka alkauthar fasalli lirabbika wanhar inna shaniaka wal abtar, ndio alfajiri hainogi. Ila alfajiri inoge, tandika sura kidogo kama vile bismillahir rahmanir rahim idha waqa'atil waqi'a laisa liwaqatiha kadhiba khafidhatur rafi'a idha ruja, kwa sababu Mungu amesema wa Qur'anal fajr. Isome Qur'ani ndefu kidogo. Mimi misikiti inayoingia swala alfajiri mtu anapiga qul huwallahu ahad naudhika, kwani huyu ajua Qur'an alfajiri, inna Qur'an alfajiri kana mashhuda. Wa Qur'an alfajiri, na Qur'ani ya alfajiri hapa, inna Qur'an alfajiri kana mashhuda, kwa sababu Qur'ani ya alfajiri inashuhudiwa. Unamjua anayeshuhudia nani? Mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu aturekebishe. Sawa, na usikubali muda ukakupita hivi hivi. Maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yani kuwa pupa ya kutafuta muda wako, cha mwisho kabisa hicho. Mtume anasema idha qamatil qiyama wa fi yadi ahadikum fasila fa in istata'a an yaghrisaha qabla an taquma falyaghrisha, hadithun sahihun. Sasa Mtume anasema idha qamatil qiyama, kitakaposimama kiyama na ikawa kuna bakti, mimi na wewe tupo ndani ya kiyama. Mungu ametupa umri mrefu mpaka kiyama kinasimama, kimetukuta tuko hai. Wa fi yadi ahadikum fasila, na ilhali mmoja wetu mkononi ameshika nini? Mbegu, yuko shamba anataka kupanda, na kiyama ndo kinatukia, dunia inavunjika, bahari inashika moto, mbingu zinaanguka. Ni sehemu ya kitisho hicho. Mtume anasema katika hali kama hiyo, maadamu lengo lako ni kupanda, ukiweza kuipanda usikimbie, ipande kwanza ile mbegu, kisha toka mduki. Nani anasema maneno hayo? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usikurupuki, yani lengo lako tekeleza, kwa sababu muda huo inawezekana hicho unachokifanya kitakusaidia, kwa sababu baada ya kiyama inakuja hesabu. Nini maana yake au falsafa ya hadithi kama hii? Ukiwa popote hakikisha unachokifanya umekimaliza, hakuna kufanya ukaishia njiani. Kama unasoma basi hakikisha darasa la kwanza mpaka mwisho. Kama unajenga usikate tamaa, kuanzia msingi mpaka gorofa waliokusudia. Sawa?
Kama safari kuanzia hapa ulipo mpaka, usikate tamaa. Kinachotuangusha sisi watu wakubwa, sisi watu wote, kinachotuangusha tamaa kidogo, basi mtu bana mambo hayaendi bana, unabadilisha. Saa nyingine biashara yako ilikuwa kuuza nazi, Mungu anakupa mitihani kidogo, asi nazi hazitoki sasa hivi, unaenda kuuza bamia, na bamia vile vile inafeli. Bamia alifeli, basi wacha nikauze vitunguu. Vitunguu havitoki, unaingia kuuza mdalasini, mwisho una kazi, unakaa tu. Kazi ngumu. Hakuna kazi ngumu, wewe ndio mgumu, kwa sababu unakatakata tamaa katika mambo yako. Komaa katika mambo yako. Tumeelewana vizuri? Hiyo ni darsa pevu kabisa ya kukufanikisha. Hii masala ya kidogo, Mwenyezi Mungu lazima akutie mtihani. Lanabluwannakum bishai'in minal khawfi wal ju'in wa naqsin minal amwali wal anfusi. Unaona? Wa naqsin minal wal anfusi wath thamarat. Katika suratu Ali Imran Mwenyezi Mungu anasema latublawunna fi anfusikum wa fi amwalikum. Mungu atawatia mtihani katika nafsi zenu na katika uchumi wenu. Kwa hiyo uchumi ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa kwamba atakuja kututia tabu tabu kidogo. Kwa hiyo ukipata tatizo la uchumi usikate tamaa, Sheikh Juma. Badilisha tu fikra, tulia zaidi, jipange, subiri, kwa sababu aya inamalizia wa in tasbiru watattaqu fa inna dhalika min azmi al-umur. Mkisubiri na mkaendelea kumcha Mungu, hayo ndio mambo mazuri ya kuyaazimia. Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni wenye kuazimia mambo mema. Mwenyezi Mungu ajalie sisi ni wenye kuyasikia maneno kisha tukafuata alokuwa mema. Na hayo yote tuliyosema hapa pamoja na wingi wake na uchache wake, Mwenyezi Mungu ajalie ni katika maneno yatakayoongeza uzito katika mizani zetu za mambo ya kheri siku ya Kiyama. Yale mazuri tuliyosema Mwenyezi Mungu atunufaishe nayo, na yale mabaya ambayo kwamba basi Mwenyezi Mungu atusamehe, kwa sababu mwanadamu sio mkamilifu. Na yote ambayo kwamba tumeyafanya hapa yawasaidie ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki, ayasamehe makosa yao, apanue makaburi yao, ayafanye makaburi yao ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi, na wala asiwe mashimo katika mashimo ya motoni. Awasamehe wao na sisi kwa jaha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na nchi yetu Mwenyezi Mungu aidumishe amani yetu, ili tupate kusaidiana, tupate kupendana, tupate kuelimishana na tuendelee kushauriana mpaka siku atakuja kuzichukua roho zetu, azichukue katika yakini kwamba sisi tunatamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah wama alaina illa albalagul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Wal afu.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.